Asante sana kwa kuendelea kufanya uchaguzi wa kuwa nasi na karibu katika mjadala kubwa. Tunakukumbusha bado Aprili sio utani, ikiwa imesheheni mengi kuanzia tamthilia mpaka burudani za michezo. Lakini karibu sasa tujadili masuala mbalimbali, na leo mjadala wetu tutazungumza kuhusiana na hali ya wazee kuachiwa jukumu la kulea wajukuu au watoto, ikiwa pia hivi karibuni Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kilizindua ripoti ambayo ni ya ripoti ya haki za binadamu ya mwaka 2021 ilibaini kuna ongezeko kubwa la tabia hiyo na nyingine ambazo zinaminya haki za wazee ikiwemo kuuawa kwa tuhuma za uchawi na watoto kuua pia mzazi, na ikiwa pia ni kwa lengo la kurithi mali. Lakini leo tutajikita katika kujadili hayo ya malezi kuachiwa kwa wazee kwa maana ya watoto ama wajukuu. Sasa nini ambacho ripoti hiyo imeeleza na uhalisia wake, lakini tunaweza pia kusikia kwako na kupata mchango wako kupitia simu yetu ya WhatsApp video call pale ambapo tutakukaribisha hapa studio. Tutazungumza na mzee McDonald Haule kusikia pia kutoka kwake. Karibu sana mzee Haule.
Asante sana.
Mzee Haule, karibu sana.
Asante sana.
Tulikuwa tukimuona kwenye video.
Huko kwenye video mtandaoni.
Huyu ni makamu mwenyekiti wa
Shirika la wazee na wastaafu.
Na wazee na wastaafu parokia ya Temboni pale.
Temboni.
Naam.
Naam.
Haya, pamoja naye tuko pia na mtaalam wa masuala ya saikolojia Geoffrey Mwamnyanyi, kusikia pia kwa upande wa utaalam huo kile ambacho kinazungumzwa. Karibu sana.
Asante Hilda.
Karibu sana.
Mara mwisho tulizungumza ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwake.
Siku ya kuzaliwa kwake akiwa anatimiza miaka 50.
50. Oho. Kwa hiyo huyu ameshaingia kwenye kundi la wazee.
Lakini ukimtazama bwana
utasema
ni shauri ya lishe. Lishe na mazoezi.
Na akatupa dondoo hizo.
Lishe bora.
Na anakumbuka alivyotoa ile tangazo
la mambo ya lishe, akawa anaruka kwenye
la mchicha,
Ni mdau wa lishe. Ni mjumbe wa kamati ya lishe wilaya ya Ubungo.
Bwana, mimi inabidi niwe nakaa na wewe kaka Mwamnyanyi, jaribu kunipitisha kwenye
masuala ya lishe.
ABC.
ABC, maanake nataka nikifika miaka 50 niwe kama
Kuonekana kama
Usiwe kama mimi, uwe wewe.
Lakini niwe nikimaanisha kwamba sio kwamba niwe kama wewe jinsi ulivyo, lakini niwe katika taswira hiyo kwamba unakuwa una umri mkubwa lakini unaonekana kijana.
Tumshukuru Mungu.
Naam. Haya, tutajadili hapa hayo masuala ya wazee. Kwa hivyo tuna wazee, naweza kusema hivyo, sio?
Kwa hiyo sasa wewe ni
Una mzee.
Na ningeshangaa sana ungekubali kuitwa mzee.
Lakini tutaungana pia
Utaelewa maana yake.
Na Kituo cha Sheria, mwakilishi kutoka LHRC kufahamu kwa kina kuhusiana na ripoti hiyo. Lakini kwanza tuanze mjadala wetu hapa, na ripoti imeeleza hivyo. Pengine tuanze kwako Mzee Haule, wewe unalitazamaje? Kwa sababu kuna pande mbili, wapo wazee ambao wao wako tayari kuwalea wajukuu ama watoto, hawana neno na wanaona ni faraja na ni wakati mzuri, lakini wapo wale ambao inabidi walee kwa sababu tu imewalazimu hivyo.
Kiujumla malezi ya watoto kwa mila zetu za Kiafrika, mtoto analelewa na familia, lakini mwenye majukumu zaidi ni wazazi, kwa sababu hata wao mababu pia ni wazazi, lakini wazazi wa wale watoto, baba na mama, ndio wanaweza kuwalea wale watoto. Lakini kama nilivyosema kifamilia, mzee yoyote au yoyote katika familia anaweza kuwalea watoto kwa maana hasa kimaadili, kuwaweka sawa kimaadili, lakini majukumu ya ulezi wa mtoto hasa ni ya baba na mama. Japokuwa kama tunavyosema mababu tunapenda kwa sababu tunapenda kuwa karibu na watoto, lakini sio kuachia jukumu la moja kwa moja la kuwalea wale watoto, yani kwa maana kwamba gharama, matunzo na kadhalika. Wazee wanataka kuwepo pale kwa ajili ya kuwashauri wale wazazi katika kuwalea wale watoto. Kwa hiyo wanashiriki pia kwa sababu ni jukumu lao pia kuhakikisha kwamba watoto au wajukuu au watoto wao wanaweka watoto wao katika njia sahihi inayotakiwa.
Asante sana kwa ufafanuzi huo.
Tusikie pia kutoka kwako Mwamnyanyi. Hali hii kwa mujibu wa ripoti imeelezwa kama ni ukatili. Kwako unaitafsiri vipi?
Kwanza unajua ni kutambua uzee wenyewe ni kitu gani. Ukitambua uzee ni kitu gani, mzee ule amesema vizuri kwamba kuna majukumu ambayo yanatakiwa yabebwe kwenye hizo dhana za uzee. Ukijaribu kufuatilia kwanza historia ya namna ambavyo wazee wameanza kutambulika hasa kwenye nchi yetu. Mpango ulianza kwenye ule mwongozo uliotoka Umoja wa Mataifa wa mwaka 82, ndio ambapo walitoa mpango kwa mataifa kwa ajili ya kuwasaidia kutengeneza mipango kwenye mataifa mbalimbali. Baada ya kuwa wametoa huo mpango mkakati mwaka 99, sisi kama nchi, ukiachilia mbali baada ya mwaka 61 kuanza kufikiria mahitaji ya wazee, walianza watu kujadili kwenye siku hiyo ya wazee duniani, na ndio ilileteleza sera ile ya wazee ya mwaka 2003. Sasa katika wazo kulichakata ule mwaka 2002 kulikuwa kuna sentesi moja ya kiuchunguzi ambayo iligundulika ambayo ndio inaleteleza haya ambayo mzee Haule anayazungumza. Inasema mmomonyoko wa maadili umekwenda kuathiri wazee. Sasa unaweza ukaelewa, yani hawa ni wazee lakini mmomonyoko wa kimaadili umefanya mpaka wazee wenyewe wamefanyaje?
Ndio.
Wamepitia changamoto ya kuharibika. Sasa dhana ya uzee na kuzeeka ni vitu viwili tofauti kidogo. Kuwa mzee kunategemea mara nyingine na tamaduni jinsi zilivyo. Kuna watu wanaitwa wazee kwa sababu ya tamaduni zao, wazee wa mila, wazee wa nini. Lakini kuna uzee kwa maana ya umri. Tukizungumza uzee kwa maana ya umri, yes, kuna wazee wa kanisa, kuna wazee kwenye maofisi, wako wazee kwenye maeneo tofauti tofauti.
Kuna wazee wa kanisa.
Lakini tukizungumza uzee kama umri, na wenyewe uko kwenye baadhi ya kategori. Na moja kati ya kategori ni ule unapokuwa umemaliza utu uzima wa kawaida, kwa maana ya kwamba kijana anahesabika kuanzia miaka 18 kwa taratibu za kimataifa. Lakini kwenye saikolojia kwa maana ya ukuaji tunaanza kumhesabu kuanzia miaka 20 mpaka miaka 30. Kwa nini miaka 20 mpaka 30? Kwa sababu anapotoka kwenye hatua ya adolescence, yani ile hatua ya ukuaji, kupevuka katika miaka 14 pale mpaka miaka 18 hapa katikati, hahesabiki kama ni mtoto pase au ni mtu mzima pase. Kwa nini? Kwa sababu bado uwezo wake wa kihisia unaendelea kukomaa, uwezo wake wa kibiolojia unaendelea kukomaa, na uwezo wa kufanya maamuzi pia unaendelea kukomaa. Sasa ukitoka kwenye hilo eneo miaka 20 mpaka 30, hapa ndipo tunasema ndo huyu anakuwa ni kijana. Ukivuka miaka hiyo kuanzia 30 kwenda 45, wewe umeshaingia kwenye hatua ya utu uzima. Sasa ukitoka 45 mpaka 55, hapo umeingia kwenye uzee wa kawaida, kabla ya kuanza uzee halisi, kwa maana ya uzee wenyewe miaka 65 na kuendelea. Sasa tafsiri ya uzee kwa maana ya psychological ni kipindi ambacho mwanadamu ameishi maisha yake, anasubiria kumaliza muda wake wa kuwa hai. Sasa hapa ndio kwa mzee Haule ambapo anapazungumzia. Wakati huo ni wakati ambao huyu mzee haenjoy kufanya malezi. Yaani yeye sio umpatie majukumu kwamba angalia mtoto ajiandae kwenda shule, sijui afanyaje, ni mjukuu huyo, hatakiwi kuwa katika hiyo hali. Anatakiwa kuenjoy friendship, aenjoy urafiki na mjukuu wake. Wewe umesomesha huko kama mzazi, umemleta wakati wa mapumziko, hasa anavyotazama anaona damu yake imekuja, anafurahia. Lakini sio kumfanya aendelee kuwa ndo anaenda kumnawisha mtoto kajisaidia kafanyaje, hapana. Kwake yeye inakuwa ni sehemu ya stress, kwa sababu katika wakati huo mzee ule atakuwa ni shahidi, ni wakati ambapo wazee wengi wanapambana na vitu viwili ambavyo vinakinzana. Wanapambana na hali ya kuwa isolate, yani kuintegrate, hali ya kutaka kuchanganyika, lakini kwa umri wao hawawezi tena kwa sababu hawana hizo nguvu. Na wakati huo anafanya assessment ya maisha aliyofanyaje, aliyoyaishi. Katika wakati kama wa mzee Haule, ndio wakati ambao mawazo mapya huwa hayapo, ila tafsiri nyingi ya mawazo ya zamani ndio huwa inakuja.
Ndio.
Yani akiona jambo akalitazama asema okay, hili lina maana hii, hii, hii na hii. Sio kwa sababu ile wazo ni jipya, no. Kwa sababu ya experience aliyoishi, Nyakati alizopitia zinampa tafsiri sasa, okay, kikitokea hiki kinafuata, kikitokea hiki kinafuata. Kwa hiyo wazee wengi katika umri kama huu wanakuwa na tafsiri nyingi. Kwa hiyo akimwona mtoto anamsumbua, yeye kwake na geni inakuwa ni sehemu ya stress badala ya kuwa faida na kuenjoy.
Mwamnyanyi, bila shaka tutakuwa na wajukuu.
Hapana. Hapana kabisa kabisa kabisa.
Naam.
Umeeleza kama una uzoefu.
Ehe.
Haya, ndio utaalamu wenyewe huo wa saikolojia.
Haya.
Lakini mzee Haule, kuna vitu viwili.
Ndio.
Hapa tunazungumza kuhusu swala la wazee kupelekewa wajukuu alafu wanakuwa wanafanya kazi ya kuwalea. Lakini mwanzoni wakati nazungumza na wewe ulisema kwamba wewe unafurahi kuwa na wajukuu zako pale nyumbani. Sasa nataka kujua ni kwamba unapenda kuishi vipi na wajukuu wako? Walee kwa maana ya kuwasaidia katika ile michakato ya kupata mahitaji yao, ama awepo mtu ambaye anawaangalia lakini wewe uwepo tu pale kwa ajili ya kuwaona?
Inategemea kwa maana ya kulea kwamba inawezekana wazazi wao hawapo, labda ameshafariki. Kwa hiyo hakuna mtu wa kuwalea, unaweza ukawalea kwa njia hiyo. Lakini kama wazazi wao wapo, bado ni jukumu la wazazi kuwalea. Lakini mimi kama babu ni kwamba nasaidia katika kulea, kwa sababu kuna mambo mengi katika ulezi. Na napenda kweli kuwa karibu nao, kwa sababu wakati mwingine unajua mjukuu na babu au na bibi ni kama rafiki. Na kwa enzi yetu sisi tulivyokuwa, pengine una tatizo fulani au umeona changamoto fulani, baba ni mkali sana, mama ni mkali sana, unakimbilia kwa babu au kwa bibi. Hata wakati unapotaka kuoa, babu, nimemwona bana yule msichana nimempenda. Yaani babu ndio kama rafiki yako, ndio mshauri wako. Kwa hiyo mimi napenda kuwa na wajukuu, nacheza na wajukuu kwa wakati unaotakiwa. Lakini pia kuwahimiza masuala ya shule, pia kuwashauri na wanakusikiliza. Kwa hiyo jukumu kubwa hasa tunaposema kama wazazi wapo ni la wazazi. Lakini babu, mimi kama babu ni kuwasaidia watoto wangu, kuwaelekeza namna ya kuwalea wale watoto katika njia bora. Unapoona kwamba labda wale watoto wanapotea, yani wajukuu kwa mfano wanapotea, unasaidia kuwaelekeza. Hasa kwa mfano kwa sisi watu wa dini, hasa katika maadili ya kidini, kuhakikisha kwamba wale wajukuu nao wanafuata maadili ya kidini kama tulivyowalea wale watoto wetu.
Ndio.
Kwa sababu wakati mwingine unakuta wazazi kama unavyosema wanasema wana shughuli nyingi sana, kwa hiyo hawana muda kukaa na watoto, hawana muda. Hilo ambalo pia ni kosa. Mzazi unatakiwa lazima uwe na muda kukaa na watoto. Kwa hiyo wazazi wengine wanakuwa hivyo, kwa hiyo ndio sasa inakuwa kwa wazee au kama mababu sasa wanakuwa na jukumu zito zaidi. Inakuwa jukumu zito zaidi. Kama alivyosema kwamba ni wakati ambapo sasa mzee anatakiwa awe katika hali ya utulivu, awe katika hali ya amani zaidi kuliko kumletea yale msongo wa mawazo, sijui ma stress manini kutokana na watoto.
Sasa tutamani kusikia kutoka kwako, unadhani ni aina ipi ya ulezi wa wazee kwa wajukuu ambayo haitawasababishia huo unaoita msongo wa mawazo?
Msongo wa mawazo. Ni kwa kushirikiana kama wazazi wapo, ni kushirikiana na wazazi na hao wazee. Lakini mimi narudia tena, jukumu kubwa ni la wazazi. Jukumu kubwa ni la wazazi. Lakini kama babu yupo au bibi yupo, na yeye pia anatakiwa kusaidia katika kusimamia yale malezi ya watoto. Yaani hawa wazee ni washauri. Ni washauri wa watoto wao kwa namna gani watoto wao wataishi katika njia iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo hawa wazee ni washauri, lakini ni marafiki wa wale watoto. Wakati mwingine unaweza kukuta, na hii ni kawaida imetokea, unakuta mtoto badala ya kuwa katika mwenendo mzuri anaharibika, na wanasema unaona babu yake kamharibu, bibi yake kamharibu. Kwa sababu kama alivyosema mtaalamu hapa, babu au bibi anaona yule mtoto, yule mjukuu ndio damu yake ya mtoto kupitia mtoto wake. Kwa hiyo kuna wakati mwingine anakuwa anamtetea kupita kiasi, hata kama anakuwa amevunja maadili. Hiyo iko kwa mababu na mabibi. Hiyo wakati mara nyingi inatokea.
Tunasema wanawadekeza.
Wanawadekeza, kuna neno wanasema kudekeza. Sasa hapo kuna hatari pia. Inategemea pia yule babu au bibi yuko ana mtazamo gani au yuko ana desturi gani, kiasi kwamba kujitambua kwamba hapa hichi ninachofanya namdekeza mtoto, baadaye atakuja kuharibika. Na ni kweli kabisa watoto wengi wamekuja kuharibika kwa sababu ya kudekezwa na mababu, kwa sababu anajua akifanya kosa atakimbilia kwa babu au kwa bibi. Kwa hiyo mzazi anayetaka kumwadhibu, babu atamtetea. Na kwa sababu yule mzazi, mimi ndiye baba yake, hawezi kugombana na mimi. Anaogopa anaweza kumvunjia heshima mzazi wake. Kwa hiyo anamwacha. Matokeo yake mtoto anaharibika. Lakini mzazi ni jukumu lake kimsingi kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa katika mwenendo mzuri.
Ndio
Yeah. Wajukuu ni wa kucheza nao na kufurahisha nao kwa muda, then unawaambia nendeni wanakwenda kwa wazazi wao. Unapowahitaji wanakuja wanacheza nao.
Enda kwa wazazi wao.
Asante sana Mzee Haule kwa ufafanuzi huo. Unaweza pia ukashiriki nasi hapa katika mjadala katika mazingira ambayo wazazi wapo na wanaacha jukumu la malezi ya mjukuu ama mtoto kwa wazee, kwa maana ya bibi au babu. Hii kwako nini maoni yako? Unaweza ukatupigia kupitia WhatsApp video call kupitia 0763809770 huko tukiendelea kujadili haya hapa studio. Mwamnyanyi, ipo hali ambayo inaonekana kuwa ina maswali, hoja inayosema mzee anahitaji malezi yeye mwenyewe, lakini bado anaachiwa jukumu la kulea, hasa katika mazingira unakuta wazazi wanaishi maeneo ya mijini, kwa hivyo wanaacha watoto wao kule maeneo ya vijijini, na kwa kile ambacho wanakieleza ni wanaenda kutafuta. Na wakati mwingine unakuta wanatuma usaidizi wa malezi ya mtoto, lakini wakati mwingine wanakuwa kimya kwa muda mrefu.
Mwanzoni nilipoanza nilisema kuna dhana ya uzee alafu na kuzeeka. Niposema kuzeeka nizungumza habari ya umri. Lakini dhana ya uzee ndio imetengenezwa kwenye categories tofauti tofauti. Ukienda kwa mfano vijijini utakuta kuna wazee wenye miaka 45. Kwa nini amekuwa ni mzee au anaitwa mzee? Kwa sababu nguvu imepungua mwilini. Au pengine aliwahi kupata watoto, sasa wale watoto wamemletea wajukuu. Huyu naye anaitwa ni babu ambaye anaonekana kuwa ni mzee. Sasa kwa mantiki ya ulichokiuliza, kwanza dhana ya malezi haipo au haijabebwa kwenye namna unavyofanya provision, unapotoa mahitaji. Dhana ya malezi imebebwa kwenye kipindi ambacho wewe unamtengeneza mtoto wako na awe vile ambavyo wewe una hiyo dira ya maisha yake kichwani kwako, ukizingatia pia vipawa alivyonavyo na zile gifts, zile zawadi ambazo Mungu kampatia kama yeye, ili baada ya kuwa umemaliza maisha yako umwache akiwa na hali ya kujitegemea na kumudu maisha yake kote. Sasa kwanza dhana ya kupeleka watoto kwa babu zao au bibi zao, alafu kawa unapeleka pengine pesa ukapeleka dada wa kazi akakae huko, kwanza haulei. Hiyo ujue unafanya hiyo la kwanza uelewe hivyo. Yaani wewe unamsaidia mtoto tu kuwa hai. Kulea unazungumza habari ya mabadiliko ya kitabia. Kulea unazungumza habari ya monitoring ya mazingira ya mtoto, wewe mwenyewe kumuelewa. Na ndio maana kipindi ambacho kwa mfano mtoto amezaliwa, kile kipindi cha wiki tatu hapa ni kipindi ambacho mtoto anajifunza baadhi ya vitu. Mfano, anajifunza namna ya kunyonya, anajifunza kuchukua joto jipya, kuadapti mazingira. Alikuwa tumboni, sasa ametoka. Akitoka akaenda kwenye kipindi cha miaka 3 mpaka 5 hapa unazungumza kipindi ambacho ndio uwezo wa kufikiria unaanza. Ndio kipindi ambacho watoto huwa wanatuuliza maswali mengi. Baba, eti ile ni nini? Mama, hii ni kitu gani? Hii kitu gani? Kama wewe mama haupo, yuko na babu, babu ameshachoka kutoa maelezo kwa sababu ya nguvu yake imefanyaje? Imeisha. Babu hana uwezo hiyo capacity kama mzee Haule kusema kwamba anafikiria vitu vipya kwa ajili ya kugenerate creativity ya kumuelezea mtoto. Babu atakachokifanya atakwambia kapumzike, kale chakula, kafanyaje? Maana yake ni kwamba sasa babu halei.
Babu umempa akutunzie. Ni kama vile umechukua mtoto umempeleka store, mwambia kaa huku nitakuwa nakuletea juisi na maji, utakuwa unafanyaje? Unakula huku. Kwa hiyo sasa malezi ya tabia au dhana hiyo ya kupeleka watoto huko, ukafikiria kwamba kule ni kulea, kwanza sio kulea. Yaani umeenda kumdampo mtoto, ingawa umetafuta sehemu ya usalama zaidi. Yaani umetazama ukaona kwa kuwa huyu ni babu yake hawezi kumdhuru, kwa hiyo ngoja nimpeleke huko. Lakini ingewezekana pengine kama kuna taasisi inasema nina uhakika naye itanilelea mtoto wangu awe nakaa ili nifanye mambo yangu, watu wangewapeleka huko. Lakini sasa kwa kuwa unajua okay, kwanza nikimpeleka kwa baba gharama zitakuwa ziko chini. Yaani nitakachokuwa nafanya natoa tu yale mahitaji ya muhimu. Sitolipa gharama za taasisi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watu wengi wamekosea hilo la kwanza.
Ndio.
Na nafikiri ni dhana ambayo kama tutaichukua kama jamii, maana yake tutaanza kuelimishana kama tunavyofanya. Kwa mantiki hiyo, utayari kwanza wa kuwa na familia uwepo kutokana na mazingira ya uwezo wa kutunza hawa ambao unataka kuwatengeneza.
Ndio. Zipo sababu nyingi ambazo zinaweza zikafanya mtoto akalelewa na bibi na babu, ambazo nyingine zinaeleweka kama alivyosema Mzee Haule, labda wazazi wake wamefariki na vitu kama hivyo.
Wamefariki, yes.
Hawapo.
Lakini akasisitiza kwamba kama wapo hawana budi kuchukua hilo jukumu la kulea watoto. Sasa nataka nijue tofauti saikolojia ya mtoto ama mtu ambaye amelelewa na wazazi na mtu ambaye amelelewa nje ya wazazi, kwa maana ya kwamba labda amelelewa na bibi na babu ama na shangazi na mjomba na vitu kama hivyo. Hawa watoto wawili wanakuwa na tofauti gani?
Utofauti wa kwa saikolojia inazungumzia habari hasa ya tabia zao zitakavyokuwa, kwa sababu ni study ya mind pamoja na tabia.
Ndio.
Utofauti wa tabia itategemeana na alichokipata kutoka kwa huyo anaitwa bibi au mzazi kawaida. Unaweza ukalelewa na wazazi kawaida kabisa, lakini ukashindwa kuwatengenezea watoto wako au kufuata ile misingi ya uleaji, na bado wakatoka kama vile walivyolelewa na babu na bibi. Na wanaweza wakalelewa na bibi yao na babu yao wakawa ni watu wa maana kuliko ambavyo mzazi angefanyaje, angewalea. Hapa tunazungumza dhana ya kufata taratibu ya namna ya kulea, na unazungumza namna ambavyo wazazi na kina babu na kina bibi wanaweza kumlisha chakula cha ufahamu ambacho ni stahiki yake mtoto, kitakachotengeneza utu uzima wake ambao utakuwa ni wa kujitambua. Tunazungumzia habari ya self esteem, yani uwezo wa kujichukua. Mtu kama Hilda akajichukua akajiweka sehemu, akaweza kujianalyze, mimi ni fulani, nina malengo haya, nataka kufanya hiki hiki na hiki, na ili nifikie hapo natakiwa nipitie njia hii hii na hii. Ukiona bado hujamtengenezea mtoto uwezo wa kujitambua na kujiamini, automatically ujue haijalishi wewe ni babu au ni mzazi, tayari umesha mess up. Sasa tofauti kubwa ambayo inatokeaga kwenye wazazi na kina babu na bibi kwenye malezi ni hii moja ambayo tumesema hapa, amesema Mzee Haule vizuri. Ukishakuwa mtu mzima, kwa maana ya kuwa babu na bibi, wewe unachoangalia cha kwanza kinachojenga wewe kutaka wajukuu ni friendship na wala sio malezi. Kwa hiyo utakuwa unatoa vipaumbele au upendeleo hata kwenye maeneo ambayo utakiwa umsaidie mtoto aweze kukaa sawa sawa kitabia katika utu uzima wake. Wewe utakuwa ulifikiria, wewe utakuwa unafikiria ni muda ule wa sasa hivi. Kwa nini? Kwa sababu una muda mchache sana wa kuwa kwenye maisha. Kwa hiyo unatamani uyamalize mambo kwa amani, na ndio maana wazee wengi, hiyo uelewe Goodluck, huwa hawaongei mdomoni. Yaani mzee anaweza kaongea neno hili, lakini alichokizungumza ndani amekifikiria mara 10. Kwa nini? Kwa sababu tafsiri zinakuja nyingi. Sasa ni kipindi ambacho wazee kama mzee Haule hakusudii sana kukosea. Yaani muda wake mwingi anafikiria namna gani anaweza akawa mtu wa amani, kwa sababu anajua mwisho wa maisha yake unakafanyaje, unakaribia.
Na kutafuta ufalme wa Mungu.
Sorry mzee Haule kwa kusema hivyo.
Ndio halisia. Na kutafuta ufalme wa Mungu.
Japo mambo pia yanaweza
Kwa hiyo anajaribu kurekebisha kuanzia kwenye familia yake, anarekebisha kwenye jamii anayoishi, anarekebisha kwenye masuala ya imani. Na hapa ndio utakuta kwa mfano mzee Haule huwa anaweza kuwaita watoto wake wote, wanangu kaeni hapa, sikilizeni, maisha haya nataka mpendane. Ukianza kuona mzee anazungumza stori za kupendana na waita kwa pamoja, au anawaambia Christmas hii nawataka, ujue tayari anaanza kuitafuta amani.
Na ufalme wa Mungu.
Kwa hiyo utofauti unakuwa hapo tu kwamba huyu mtoto aliyelelewa na babu bila kufuata misingi anakuwa ni mtoto ambaye hawezi kujimudu.
Ndio.
Akiangalia wengine anahisi kama wanapendelewa kwa sababu hakufundishwa kuwa yeye. Kwa hiyo mara zote anapoachwa peke yake kimajukumu au kimazingira anajikuta ameshindwa.
Ndio. Vipi kuhusiana na mapenzi? Tuko katika jamii ambayo tunashuhudia kwamba Mtoto anaua mzazi, mtoto anamfanya hivi mzazi, anafanya ukatili kwa mzazi, ama mzazi anafanya hivyo kwa mtoto na vitu kama hivyo. Na tumesikia pia maneno kama vile huyu hakupata mapenzi ya baba ama hakupata mapenzi ya wazazi. Nataka nijue kuna kuwa na jamii ya namna gani pale ambapo kuna kuwa hamna ile connection ama hakuna ule uhusiano wa karibu kati ya mtoto na wazazi wake.
Umewahi kuvaa nguo chini ukavaa viatu vya njano, suruali nyekundu, shati la bluu, alafu tai ukavaa rangi ya zambarau?
Mimi sijawahi.
Umewahi kuvaa hivyo? Sasa siku ukivaa ukatokeza barabarani unaona kila mtu anakuangalia.
Tena kuangalia wewe
Unakuwa kama mwamvuli hivi. Ndivyo jamii ambayo haijapata taratibu za kimalezi inavyokuwa. Kila mtu kwanza anatengeneza dhana ya ubinafsi. Yaani kila kitu anaona afadhali kiwe ni cha kwangu, kwa sababu hajawahi kutengenezewa kumsense mwingine, kumhisi mwingine kwenye kuishi kwake.
cha kwake.
Maisha ili yawe na amani ni lazima baadhi ya mambo yawepo. Wewe ukiishi bila kusalimiana na jirani yako, ni wewe umejitengenezea mazingira ya kutokuwa salama zaidi kuliko ambavyo ukimsalimia. Mathalan. Kwa sababu gani? Kwa sababu chochote unachokifanya wewe kwa mtu mwingine kinakupa mwendelezo wa kuwa na usalama au kuwa na amani. Leo hii mimi nikipata changamoto na mzee Haule, sasa hivi hapa nikitoka hapo nje hatusalimiani, sio? Tukutana nje pengine mzee Haule anaweza akachukua gari yake aje akafanyaje? Akanipitia. Sasa jamii ambayo haijapita kwenye utaratibu wa kimalezi, na hii taratibu za kimalezi ndio maana kwa mfano kwenye makabila ukianza kufuatilia huku nyuma, kila kabila ilikuwa na utaratibu wake. Mzee Haule amezungumza hapa akasema zamani walikuwa mtu ukiwa unapata malezi, ile hali ya ubabu na ubibi, babu anaweza kawa ni mtu ambaye anasimamia principles zake, kitu ambacho kinawagavani wazee katika umri wanakuwa kwa principled. Sasa ukiwa umeshindwa kama mzazi au kama mlezi kutengeneza namna ambavyo huyu mtu atakuwa na zile mana, nyie sisi wote hapa tumepita kwenye madarasa, sio?
Ndio.
Kuna kuanzia primary, sijui sekondari mpaka vyuo vikuu. Kuna mtu yani yeye raha yake ni kukera tu wengine. Yaani akiingia darasa lazima tu amkere mtu fulani alafu ndio. Sasa ukiwa na jamii ambayo kila mtu amepata malezi yake, ndivyo ambavyo inakuwa. Ni kama soko lenye bidhaa za aina, harufu yake na nini hauwezi kuielewa kwamba ni harufu ya aina gani. Hamwezi kupata maendeleo, hamwezi kuwa na taratibu za kitamaduni kwa maana ya kwamba kuheshimiana kwenye rika lenu pamoja na namna ya kufanya kazi. Na ndiyo changamoto tulionayo kubwa sana ya kizazi kitakachokuja kwa assessment ya kisaikolojia, kwa maana ya kwamba watoto wengi siku hizi wanalelewa na mitandao, wanalelewa sijui na hapa katikati kati ya getini na shuleni, kuna vitu vingi wanajifunza hapa. Sasa kila mtu kama wazazi anasema mwanangu, mwanangu, mwanangu. Mimi nikimtandika mtoto wa Goodluck, Goodluck ananijia juu. Wewe nikimtandika mtoto wako, wewe unanijia juu. Kwa hiyo kila mtu anamkumbatia mwanae. Sasa taifa linalokuja hapa mbele ya safari bila kulisaidia, kulifanyia mentorship hapa, tutakuwa na taifa ambalo kila mtu atakuwa anavutia vitu vya kwake.
Ndio. Natamani kujua pia enzi zenu watoto walikuwa wanalelewaje, au hata wewe ukiwa unakuwa ulikuwa unalelewa vipi, na hili wimbi lilikuwepo wakati huo kwa kiasi gani la wazee kuachiwa wajukuu wawalee?
Mzee Haule.
Wakati mimi nakuwa, kusema kweli nimekuwa kwa wazazi. Lakini wakati wa likizo aidha nakwenda kwa babu upande wa mama au kwa babu upande wa bibi au upande wa mama au kwa babu upande wa baba. Kwa hiyo tulikuwa tuko karibu na mababu zetu au na mabibi na wazazi pia.
Na wazazi pia.
Muda mwingi tuko na wazazi, lakini kuna vipindi tunakuwa na babu zetu au bibi zetu, aidha kuwafata au kuja kututembelea. Na wakati ule kwa sababu tulikuwa yani inaweza ikapita hata miezi 6 hujamuona. Kwa hiyo kipindi kinachokuja ni kipindi kifupi, lakini mnakuwa karibu zaidi.
Ndio.
Na babu, kwa mfano babu yangu mimi upande wa mama kwa ujombani alikuwa ni mkali.
Ndio.
Kwa hiyo unapokosea anakuchapa. Umeona? Bibi pia upande wa baba alikuwa ni mkali. Na unapofanya kosa na kuonya. Tena na kuonya mwenyewe unatambua kwamba lile kosa lako.
Akishakuchapa baadaye sasa ni babu anakuja kirafiki, basi basi maana basi babu basi, anakubembeleza nakwenda vizuri. Kwa hiyo kipindi hicho wimbi hili lilikuwa sio sana. Lilikuwa sio sana, pamoja kwamba kuna wazee wengine walikuwa na wachia wajukuu. Unajua kulingana na matukio mbalimbali au na sababu mbalimbali, haya mambo toka zamani yalikuwepo, lakini sio sana kama sasa hivi. Kwa hiyo wazazi walikuwa wanachukua majukumu yao kutulea sisi, lakini na mababu zetu pia, mabibi zetu walikuwa wanatulea kwa namna moja au nyingine, ushauri.
Ndio.
Na tunapokuwa kama nimesema mara ya kwanza, unapokuwa umekwama jambo fulani, una shida jambo fulani, unakwenda kwa babu, ndio unampa siri yako, au kwa binti wa kike, au unampa siri yako, unaona. Kwa hiyo haya mambo yalikuwepo, na ndio maana basi kizazi hicho cha kwetu sisi kilikuwa kinaenda vizuri, kwa sababu mababu, mabibi walikuwa wanazingatia mila, desturi ambazo ziko safi, maadili ya kidini pia, lakini pia walikuwa wanashirikiana pia na watoto wao katika malezi.
Kwa sasa tujiunge na mwenzetu David Wakarungi. Kabla tujaendelea na mjadala ambao tulikuwa nao hapa kuangalia hali ya wazee kuachiwa jukumu la kuwalea watoto. Tumekuwa na mjadala hapa na mtaalamu wa saikolojia Geoffrey Mwamnyanyi, lakini pia tukiwa na mzee McDonald Haule, mmoja ya wazee maarufu hapa nchini, lakini pia makamu mwenyekiti wa shirika la wazee ambao wapo katika parokia ya Temboni.
Temboni.
Sasa tuungane na mwenzetu David Wakarunge ambaye atazungumza na baadhi moja ya wazee niseme ambaye amekuwa akifanya jukumu hilo la kulea wajukuu zake. David Wakarungi, kama unanisikia, karibu sana na atuambie sasa uko kwa mzee nani hapo?
Asante sana Goodluck. Na hapa nipo na bibi ambaye yeye ni miongoni mwa maelfu ya wazee ambao wameachiwa hapa. Atajitambulisha. Nilivyokumbuka bibi yangu nyumbani, lakini tukiweka kando hayo, niko na bibi hapa. Bibi, habari za asubuhi.
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Bindi Chilimba.
Bibi Chilimba.
Bibi Chilimba.
Ndio. Bibi, wewe umekuwa ukilea wajukuu. Wajukuu hao waliachiwa kwa muda gani?
Toka mwaka 1998 niliachiwa mjukuu wa kwanza. Wa pili mwaka 2014.
Na katika wajukuu wako hao wote walikuwa wa jinsia moja ama?
Wa kiume na wa kike.
Na ulivyokuwa unaachiwa watoto, walivyokuwa wanawaleta, walikuwa wanakuambiaje watoto wako?
Walikuwa wananiambia tu ulee, kwa sababu tumetembea huku tumepata watoto hawa.
Na sasa walikuwa wakisema, wewe ulikuwa unawaambia nini?
Nikasema mimi nitaweza wapi? Mimi kwanza mzee, alafu miguu yangu mibovu, nitawezaje kuwalea hawa watoto? Naona wote tutakuletea msaada, msaada hamna mpaka leo hii. Si wajui wazazi wao wameingilia wapi. Afadhali huyu mtoto wa kiume mamake yupo ndo anayemhudumia. Lakini baba hayupo, hamjui.
Na hao watoto wako wote ni wa kike walioleta wajukuu ama?
Wa kiume na wa kike.
Na wao wako wapi sasa hivi?
Huyu mmoja wa kike huyu ndo nakaa naye, ndo anayenilea. Huyu wa kiume anakaa Sinza.
Ndio. Na walivyoleta sasa hao wajukuu walikuwa wakisaidia sasa kwenye kuwatunza na nini?
Amna, nilikuwa nawatunza mimi mwenyewe. Kama huyu mtoto wa kiume nilikuwa natunza mimi mwenyewe. Lakini mtoto wa kike alikuwa anajinani mwenyewe, anajisaidia mwenyewe, kama hivyo anafanya vibarua, anamlea mwanae. Ila baba yake hayupo, ila kalea mwenyewe.
Ndio.
Pamoja na mimi.
Ndio. Na kuna watu, kuna maoni mseto, wengine wanasema kuwa mnakuwa mnataka muwe na wajukuu kwa sababu mnajihisi kuwa wapweke. Hilo lina ukweli wote?
Hata si kweli. Si kweli. Mzazi toka lini akataka mtoto wake atembee huko amlete mtoto? Haiwezekaniki. Maana ni mzigo. Unaona? Mzazi anataka kama mtoto umemzaa, umemlea, aolewe na yeye akakae nyumbani kwake. Na mtoto wa kiume aoe akakae nyumbani kwake. Lakini sio kukumbatiana tena kazaa awe hapo hapo ndani.
Ataleta mtoto wa pili, mtoto wa tatu humo humo ndani. Sasa hapo tena imekuwa sio kuzaa, hapa ni leba.
Kwa hiyo ninyi kama wazee wetu, wazazi, mngependa wajukuu mwe mnakutana nao kwa wakati gani?
Kwa wakati kama yuko kwa baba yake, kwa na mama yake, unaona, wakati wa likizo kama hivi twende kwa bibi. Ndio vizuri. Lakini sasa wewe kukaa pamoja na wajukuu, uwe na hali nzuri, hali mbaya, utawalea vipi?
Na kuna changamoto kiasi gani katika kuwalea wajukuu pale ambapo wazazi wao wanakuwa mbali?
Kuna changamoto wakipata homa, njaa, wanataka wale washibe. Sasa inakuwa matatizo kweli. Unawaza sana, maana mpaka unalia. Kwa nini? Kumtupa mtoto haiwezekaniki. Mtoto malaika.
Poleni sana. Na vipi sasa watoto, kuna wakati, kwa sababu wewe umeelewa watoto wakiwa wadogo hadi wamefika sekondari, wanakuwa wanawaulizia wazazi wao?
Wanaulizia baba yuko wapi? Baba hayupo. Unaona? Baba kaondoka, simjui alipo baba yako. Basi na mama naye hayupo aliyomzaa. Unaona sasa? Unabaki upweke na mtoto. Sasa haiwezekani wewe unakubali ufanye biashara. Siku zile nilikuwa nafanya biashara, nimemsomesha mpaka kaingia form 4, unaona. Alafu na huyu naye mjukuu mwingine naye vile vile nimemsomesha. Siwezi kukaa na watoto waliokuwa mbumbumbu. Mimi mwenyewe nimekuwa mbumbumbu na mtoto naye mbumbumbu, haiwezekaniki.
Ndio. Na sasa unashauri nini kwa serikali pamoja na wadau kwa ujumla na watoto ambao tunaweza, wewe ni unawawakilisha wazazi wengine ambao watoto ambao mnawazaa sasa?
Tunao wazaa sasa, ningewaomba tu wazazi wenzangu wawaambie watoto wanavyopata wanakotembea huko, wakirudi wamepata mizigo yao, wahakikishe wawabani hasa kwa mimba ya nani. Akimbana kisawasawa anampelekea yeye, uniitie huyu bwana aje. Tulee pamoja, la sivyo aenda kalee yeye mwenyewe.
Ndio. Na mtoto ambaye anakuwa amelelewa na bibi, wazazi hawapo, unadhani ni changamoto gani ambazo zinaweza zikamkabili hapo baadaye za kihisia ama kimakuzi?
Yeye zitamkabili tu kusema kwa mimi nimelelewa na bibi, hajui kinachoendelea. Yeye sasa hata anamuita bibi yake ni mama, baba huyo huyo. Kwa sababu wazazi hawajui wako wapi.
Na kuna hii tafiti ambayo imetoka inasema nyie kuachiwa watoto ni ukatili. Ni ukatili kwa kiwango gani?
Sio ukatili ule, sio ukatili, kwa sababu kama mtoto akijua kama na mama na baba, ni rahisi sana kumwacha mtoto yeye akaenda na maisha yake mengine. Anajua si yuko kwa mama, yuko kwa baba.
Lakini nyie kuachiwa kwenu sio ukatili? Watoto kuletwa kwenu kuwalea nyie ambao ni wabibi?
Ni ukatili mkubwa sana, kwa sababu kama mimi hapa sina uwezo, nitamlea vipi? Sana naletea mzigo. Kwa hiyo mimi ningewaomba tu wazazi wenzangu wakae na kufikiri, kwa sababu gani mtoto leo ataleta mtoto nyumbani kwako, kesho analeta mtoto mwingine. Unamuuliza mtoto, hapa sio kliniki wala sio leba hapa pa kuzalia, nenda kazalie huko mbele.
Asante sana. Huyo ni Bibi Shilimbi ambaye anapatikana hapa Ubungo Makoka. Ametueleza hali ambayo anaipitia na ametushirikisha kwa kiasi tu uzoefu wake katika kuwalea wajukuu, ambapo ametueleza mtoto wa kwanza ama mjukuu wa kwanza kumlea alimpokea mwishoni mwa miaka ya 90 na baadaye akaja kupokea mjukuu mwingine, na alinieleza hapo awali kwamba hawa ambao amekuwa akiwalea wengine wamefika hadi sekondari, mwingine yuko form ngapi na form ngapi?
Form 3. Form 3.
Na mwingine?
Na mwingine yuko form 1 mwaka huu.
Okay. Asante sana. Mwingine yuko form 3, mwingine yuko form 1. Kwa hiyo bibi amelea watoto lakini pia amekuja kulea na wajukuu mpaka wanafika form 3 na form 1. Farasi hana la ziada. Mimi ni David Wakarungi.
Asante sana David Wakarungi. Bila shaka na wewe pia watoto wako utawalea vizuri, sio?
Ndio.
Nimependa sana ulivyoitikia.
Good luck. Bibi yao hawezi kukubali.
Haya bwana, shukrani sana. Ni David Wakarungi huyo tukizungumza naye hapa akiwa na moja ya bibi ambaye kuwakilea wajukuu zake na amefanikiwa. Watoto wamefika mbali kwelikweli, na yeye bibi mwenyewe anakuambia anafanya vibarua huku na kule ndio anaweza kupata mahitaji ya watoto. Nasema wengine pia hawafahamu baba zao, yani hamfahamu baba, mama ndo anapambana kusaidiana na bibi kuweza kumlea huyu mtoto. Na hili linaonekana kukua, hili la watoto kutelekezwa na mzazi mmoja ama wote wawili. Na sasa bibi ndo anabidi apambane sasa kuhakikisha kwamba wanakuwa wale watoto wanakuwa. Hii athari yake ni nini, Mumnyani?
Kwanza hakuna mtoto asiyefahamu babake, kwa maana ya mzazi mwenzie.
Kwa muktasari.
Yaani kama mama lazima anamfahamu babake, ila wameamua kumficha. Sasa ni shida kubwa kwa sababu kwenye ufahamu wa mwanadamu kimalezi kwa watoto kuna kila sehemu ya mzazi kuweza kuinsert namna yake. Yaani mtoto anapokuwa lazima a experience joto la mama na lazima pia a experience taratibu za baba. Kwa baba huwa zinaingia principles. Ndio maana nakwambia iko baba hataki, iko baba hataki ni principles. Ukitaka chakula kwambia mama, naomba chakula. Mama, kwa nini? Kwa sababu anaamini mtoto kwamba kwa mama atapata ile love affection, lakini kwa baba atapata taratibu za kiusalama. Kwa hiyo mtoto anayekosa kwanza malezi ya pande zote mbili, kwanza anakuwa kwenye upande mmoja.
Ndio.
Na mzee ule ataelewa nikisema kitu. Zamani wakati hao wazee wetu wanakwenda kutafuta wenza, ulikuwa wanashauriwa kwenda kutafuta wenza mahali ambapo wazazi wa hao huyo mwenza wake bado wanaishi wote pamoja.
Ndio.
Yaani usiende kutafuta sehemu ambayo baba na mama walishaachana alafu mzazi mmoja kabakia ndo analea. Ukikuta hivyo basi awe ametangulia mbele ya haki na huyo mama au baba kabaki pekee yake kwa muda wa kutosha. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini huyu binti au kijana ambaye unaenda kumchukua kwenye familia ambayo amelelewa na baba na mama, anavyo vitu vyote viwili. Anaelewa kutafsiri upendo na anaelewa kutafsiri pia principles za kuishi.
Asante sana kwa muktasari mzee Haule, nini ambacho unaambia jamii?
Naiambia jamii kwanza iache ubinafsi. Na ubinafsi ndio unaosababisha hata watu wasiwajali watoto wao. Kwamba unamchukua mtoto na kwenda kumdampu tu kwa bibi au kwa babu, huo ni ubinafsi, kwa sababu unajifikiria wewe zaidi kuliko kufikiria familia yako. Lakini kitu kingine, wamwogope Mungu kwa kadri ya dini zao, kwa sababu wakimfuata Mungu, Mungu ana maelekezo mazuri sana ya kuweza kulea watoto na kuweza kuleta heshima kwa wazee na kwa wakubwa zaidi.
Ndio.
Yeah. Na kuhimiza upendo pia.
Asante. Shukran sana, naona muda ume.
Ndio.